Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Wolper Stylish bwana ameweza kufunguka baada ya Sallam SK kuwa ametishia, sio kutishia, kuwa
Yeah. Anatoa yani.
kutaka mashabiki waweze kufikisha, yani waweze kucomment kadi wawezavyo, waweze kufikisha comment 5,000 alafu achie kitu kipya kutoka kwake Diamond Platnumz, kitu kipya kabisa.
5,000. Yeah.
Bwana, Wolper Stylish ameamua naye kufunguka kwa sababu wimbo ambao Sallam SK ikaweza kuweka kionjo kile cha wimbo ni mahadhi fulani hivi ambako Diamond alishagatoka zamani sana, ndiko alikoanzia mahadhi fulani hivi ya taratibu, unajua zile nyimbo za kimapenzi za kulia zile.
Okay. Alianzia kule. Yeah, kweli.
Hebu tusikilize kwanza kaka kionjo, alafu tuje tuangalie Wolper Stylish bwana ameguswa vipi na wimbo na nini ambacho amekizungumza, kwa sababu si unajua tena Wolper ni moja kati ya shabiki mkubwa wa Diamond.
Sana.
Kwa maana yake sasa kuna nyimbo ambazo Wolper aga anasema zinamgusa kwenye engo hii, huu zinamgusa kwenye engo hii, hii inagusa huku. Tusikilize hapo kionjo.
Usikunja miguu, mikono hadi kichwa, kiufupi mazima.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza, basi utakuwa umekubaliana na sisi kabisa kwamba huku ndiko Diamond alikoanzia.
Ya, kwenye nyimbo zake zile za kuna ile ngoma yake ile waga ni wa mapenzi. Hivi ni nini na nene ukanifanya mpaka sijui nikalie. Waga ni gani ule?
Sijui hata nilivyoimba tu hivyo ndugu yangu sijakuelewa kabisa.
Diamond
Imba maneno asikike ndugu yangu.
kwamba anasema kwamba si nishausahau bana ule wimbo alienda kutufanyia, alienda kwenye Spoiler Show, akatolea Spoiler Show ile ya Uingereza na pia na Alikiba show kwenda hii Spoiler Show akatolea ile ngoma yake ile ya sikata yule mwenye shawivu. Si ushaona ile Spoiler Show?
Hapana, mimi sijaona.
Ufuatilia hata Spoiler Show hujui ni nini?
Mimi nataka mashabiki waambie ni wimbo gani?
Wimbo fulani wa Diamond.
Mambo sijui ya nini show sijui nini. Mimi nataka sema wimbo gani?
Ni wimbo fulani ni mzuri, ni wimbo fulani mzuri ila nimesahau jina.
Bwana. Wewe sio msanii.
Sio msanii, mimi sio msanii actually. Ila wimbo ule nimeusahau jina na nikiukumbuka wanatugeza nitawaambia, lakini ni wimbo mmoja huo ni mzuri sana, ndio yale mahazi yale ya taratibu yale kama alivyoanza Diamond, nenda kamwambie Mbagala, ule wimbo, nyimbo fulani za pole pole sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni nyimbo ambazo watu mashabiki wengi huwa wanazipenda sana.
Okay.
Yeah.
Sasa kama ambavyo tumekwisha kukwambia kwamba Wolper Stylish bwana naye ameguswa. Mwanamke ni mwanamke bwana.
Yeah.
Mwanamke mapenzi ndo aga anamtesa bwana. Wolper Stylish sasa hivi tunajua yuko na
Na yupo na Rich Mitindo.
Rich Mitindo, au sio?
Yeah.
Lakini hapa hivi naona amekuja kucomment na kusema kwamba hizi ndo waga zinanigusa sana, achia tu partner, kwamba nyimbo kama hizi za Diamond Platnumz au nyimbo kama hizi kutoka kwake Diamond Platnumz ndo aga zinanigusa sana,
Yeah. Yeah, hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo waga zinamgusa.
nyimbo za kimapenzi.
Ile ukafunga virako na kosa sitambui. Unafahamu hiyo ngoma? Unaifahamu? Hiyo ndio nilikuwa nataka niambiwe na Tugeza. Hizo ndo aga ngoma za Diamond kali. Hiyo ngoma naipenda sana. Kwa hiyo Wolper hizo nyimbo anakuambia kama hii hapa na zile zingine za aina ile ndo aga zinamgusa, anapenda kusikiliza, anapenda anakuwa kama shabiki yake namba moja, lakini ukimchanganyikia amabo kuenda anasema si mbona Diamond ameleta vibe sana, ila angeleta kama hizi ambazo sitaka mimi tungeenda na fresh.
Okay.
Umeona?
Hiyo ngoma inaitwa Ukimwona.
Ukimwona ya safi sana. Ukimwona ya, naipenda sana hiyo ngoma.
Sasa wewe.
Nishasahau jina. Unajua tuna nyimbo za Diamond ni nyingi sana. Ana nyimbo kama 50 na kitu, lakini sio huwezi kuzikariri zote majina.
So baada ya Wolper Stylish kuja kuandika hivi, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Wakaanza wanasema kwamba Wolper kasema twende mjini bosi, tukabembeleze watoto wakali na hii songi. Kwamba Wolper Stylish kashasema kwamba bwana twende mjini bwana tukabembeleze watu. Hivi muziki unaweza ukasababisha ukapata manzi eh?
Ya, unaweza kufanya ukamrudisha mwanamke wako aliyepotea na kupata kama mfano labda unamfukuzia manzi fulani ila anakuzingua, alafu kasikia kuna ngoma kali imeshushwa na Harmonize ya mapenzi, ukamtumia.
Je, kupata? Alafu nakuja unamturushia tu nyimbo.
Kusema alafu utakuwa wewe ni uwe updater, yani wewe mtu wa kwanza asije akawa ameshaisikia alafu unakuja kumtumia atakudharau. Kwa hiyo ukishakuwa tu wa kwanza, hii hapa ngoma ya Alikiba unamtumia pap. Kwa Umenikataa kabisa. Poa bana, sikiza tu hata wimbo basi ili niamini kwamba umenikataa. Kwa yale mistari ile, afu atakuuliza hii ngoma ni ya nani? Ah, si umeshanikataa, wewe endelea kunikataa. Kwa maana yake unaweza kujichukulia pointi. Maneno mazito unapata paka mtoto wa kike anasema kweli bana huyu hapa anamaanisha.
Kumbe ndio maana tusaniaga tunapata mademu wengi sana.
Ya, tunajua tunajifanya tunaimbia watoto wa kike. Unajua kuna madada madada unajua ni usanii, yule ni sanaa, anachofanya pale ni usanii.
Kwa hata tunajifanya tunajua mapenzi. Kumbe sometimes ni usanii tu.
Unajua ni usanii, ni
Yale maneno hayatoki moyoni yale.
hayatoki moyoni, yanatoka kwenye koo tu hapa na tumboni, kwenye moyo hamna kabisa kila kitu. Unajua wanawake wengi wanapendwa sana mwanaume ambaye anaweza, hasa wale wanaomkuta anampigia gita, nakupenda wewe. Yaani anakuwa na furaha sema da, kweli nimepata mwanaume ambaye ananijali nikiwa na mawazo, hata kama una pesa, yaani umeshakula ugali wenu pale na mboga za majani hata mlenda nini, afu baadaye kanaanza kupigia gitaa, kana kubembeleza mpaka unalala.
Kwa hata kama una hela unakamata gitaa.
Tumaini nakupenda, nakupenda mpaka mtoto analala anasema da, kweli mume wangu ananipenda. Kwa hiyo hizo nyimbo zile za taratibu, au tunakwambia mimi ndo maana nampenda Nasibu. Kwa hiyo hizo nyimbo hizo za kubembeleza ndo kidogo ndo huenda ndo maana hadi Harmonize alilia akasema akataka mzalie Diamond Platnumz.
Ndo Nasibu alimdakia Wolper.
Kwa sababu huenda kwa sababu ya nyimbo zile, huenda aliwaza ambaye akasema one day utakuwa unaniimbia tuwe tu nyimbo tunamwimbia mtoto wetu nyimbo kama hizi, unaona. Lakini Harmonize Diamond kwa upendo akamwambia dogo lake, mke wako ananitaka, nataka nimzalie, anizalie mtoto wa kiume, kwa hiyo unasemaje? Harmonize akasema poa brother, nimekubali.
Mapenzi yanauma.
Sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Wolper na Wema Sepetu waga wanazipenda sana nyimbo kama hizi. Na Wema Sepetu pia aga ni moto, anapenda nyimbo za Diamond.
Mwingine kama huyo kamwekea maneno mdomoni Wema. Wema kama haja comment. Wana shagalisha kuzipenda nyimbo za hivyo, ila kama kumwekea tu maneno ni kwamba na Wema anazipenda
Kurasa kwamba Wolper Stylish nimecheka sana ise. Kurasa kwamba Wolper mwambie wewe labda ataelewa. Kurasa kwamba Wolper kama mimi tu. Japo wewe ni star mkubwa sana, afu mimi sio star, ni star wa mtaani kwetu tu. Akasema kwamba kwani hii dunia ni yetu basi. Kwamba yeye Wolper Style, yani ana hizi nyimbo anazipenda kama Wolper.
kama Wolper anavyozipenda.
Lakini sema Wolper ni star, lakini yeye ni star wa mtaani kwao.
Kwa
Hata kuwa star mtaani pia ni sifa.
yeah, mtaa mzima wanakujua wewe fulani ya nini? Ah, muona bonge la jina kabisa.
Wolper Stylish akaona haitoshi, akaja tena kucomment na kusema kwamba achia bwana.
Achia kitu kiingie mtaani, watu wamemisi vibe la hatari.
Yeah. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba watu wamepokea bwana. Mastaa wameanza kuikubali.
Ya sana. Yaani kabla ngoma haijaachiwa rasmi, watu wameshaikubali, wanaitaka iingie mtaani, watu waisikilize, watu wapate vibe kama lote. Kwa hiyo mimi naamini Chibu shughuli zake zikiisha za mizunguko kama sasa wanasema ipo Chuga za kupeleka nchi yetu kwenye uchumi wakati zikikata, akirudi tena anaweza kaja kaachia kitu na kingine tena, kwa sababu Zuchu atakuwa ameshaanza kupoa poa na
Shughuli za kujenga taifa. Labda nisubiria atoe na ile video ya Zuchu.
ya ile ya litawachoma.
Ya litachoma.
Okay, kweli kweli haja na nahisi itakuwa hivyo. Sure point. Na nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nahisi ndo ameshamalizana na video. Sasa uliponiambia anataka achie video, nikasema na video gani tena wakati ameshaachia cheche, kumbe litawachoma nao huenda ipo kabatini, nasubiria kwanza hapa ifike sehemu fulani afu achie kitu kingine.
Kweli.
Ya, kwa wameamua Wasafi waiteke asili YouTube ya Bongo Bongo na East Africa.
Yeah. Bwana, ndo hivyo. Wewe sijui una maoni gani bwana? Unaweza ukaweka hapo komenti yako kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele, alafu wewe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu kwa wakati kabisa.